Wakati baadhi ya maeneo yakikabiliwa na changamoto ya mafuriko, kuna mwananzengo fulani hivi amejitokeza na kuuliza swali lake kwenye mitandao ya kijamii kwa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA. Jamaa ameuliza kwamba hivi hao Mamlaka ya Hewa Tanzania huko majumbani kwao hakunaga mafuriko? Ndio kusema wameshindwa kabisa kuzuia hizi mvua. Samwel Mbuya, mtaalamu na mkuu wa kitengo cha vipimo vya hali ya hewa, binadamu kama huyu unamchagulia jibu gani?
Tunaathirika kwa namna moja au nyingine, lakini kwa sababu ya kuchukua hatua stahiki, basi madhara yanakuwa ni machache. Ukishakuwa na elimu ya kutosha na ukapata taarifa hizi za hali ya hewa na ukazingatia, athari ni kidogo kwako.
Unadhani kwa nini baadhi ya wananchi wanaamini kwamba TMA ndiyo yenye mamlaka pia ya kuzuia mvua na joto?
Wananchi nafikiri wengine wanakuwa hawana uelewa wa kutosha. Hali ya hewa ni mabadiliko ambayo yanatokea katika anga na sio kwamba yanaletwa na mtu au taasisi fulani.
Kuna wakati ulishawahi kuniambia kwamba baadhi ya wananchi wamekuwa wakipiga simu, wakituma message kuwalalamikia na kuwataki kwamba nyinyi ndio mmekuwa sababu ya mafuriko. Kwa nini mnashindwa kuzuia mvua? TMA kazi yake ni nini?
Sisi kama mamlaka tunafanya uchambuzi tu wa kisayansi na kuweza kutoa utabiri na tahadhari ambazo zinawasaidia wao kujua mapema nini kitajiri katika hali ya hewa ya eneo husika, na hivyo kuwasaidia wao kuweza kujipanga kwenye shughuli zao.
Kufuatia changamoto hizi, sasa hivi kidogo awareness ikoje?
Nafikiri hayo ni masuala ya uelewa. Kwa sasa wananchi wanao uelewa mkubwa kulingana na elimu ambayo tumeitoa kwa wananchi kupitia njia mbalimbali ikiwemo vyombo vya habari, forum mbalimbali ambazo tunakutana na wananchi na wadau. Sidhani kama hiyo changamoto bado ipo kubwa. Mfumo wa kuleta taarifa katika taasisi yetu uko aina nyingi. Kuna wengine wanatuletea kwa njia ya email, kuna wengine wanaleta kwa kupitia kwenye mifumo ya kijamii, social media hizi ambazo wanaweza kuleta taarifa.
Wananzengo ambao wanaishi katika mazingira hatari wamekuwa wakikumbwa na mafuriko ya mara kwa mara, mnawashauri nini?
Mafuriko yanatokea aina nyingi. Sehemu ambazo zinaathirika sana ni unasema ni yale maeneo hatarishi. Lakini unakumbuka kwamba kuna maeneo mengine pia mafuriko yanaweza katokea ambapo sio eneo hatarishi, labda ni kiwango cha mvua kilichonyesha au ujenzi usiofaa kwenye njia za maji ambao unaweza ukapeleka maji yakaelekea kwenye njia ambayo haikukusudiwa na ni eneo ambalo labda ilikuwa linaonekana ni salama na watu wameweka makazi yao. Kwa hiyo sisi kama wataalam tunayafahamu haya yote, na ndio maana tunaendelea kusisitiza kwamba wananchi wazingatie hizi taarifa, lakini pia wazingatie ushauri unaotolewa na wataalamu katika sekta husika.
Asante sana Samwel Mbuya kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA. Mimi ni Praf.paparaz. Kama ni miongoni mwa watu ambao pia wanaamini ndio sababu ya mafuriko na hali nyingine kama joto, njoo kwenye ukurasa wangu wa Instagram @prafpaparaz, tujaribu kubadilishana fikra potofu.